Anasema Mtume wa Allah, dabba ilaikum, tayari ishakuwa inatambaa kwenu. Dabba, dabba ni kutambaa, kule kutambaa kama anavyotambaa sisimizi hasa, anatambaa bila ya kusikia mchakato, eh? Tumefahamiana. Dabba ilaikum, tayari kushakuwa kinatambaa, kunatambaa kuja kwenu. Daul umami, maradhi ya nyumati zilizotangulia kablikum au kablakum, zilizotangulia kabla yenu. Mtume wakati huo anawaambia maswahaba, hivi sasa kuna maradhi yaliyokuwapo katika nyumati zilizotangulia kabla yenu, tayari yashakuwa maradhi hayo yanatambaa tambaa kuunyemelea umati wenu. Ummati Muhammad unanyemelewa na maradhi yaliyokuwepo katika nyumati zilizotangulia. Maradhi gani hayo ya Rasulallah? Anasema albaghdhau, maradhi yenyewe chuki. Walhasadu, maradhi yenyewe ni hasadi. Maradhi ya hasad ndiyo yaliyowapelekea Mayahudi kumkataa Bwana Mtume, hali ya kuwa wanamjua Muhammadi ni mtume wa kweli, kwa sababu huko kabla walikuwa wanakwenda katika vita, wanasema Allahumma, ewe Mola wa haki, sisi tunakuomba utupe ushindi kwa baraka za mtume ambaye atakuja akhiru zaman, ambaye ni Mtume Muhammad. Wanamjua, lakini falamma jaahum ma arafu bihi kafaru bihi. Sawa, eh? Alipowajilia mtume ambaye wanamjua wakamkataa. Kwa nini walimkataa? Hasada min indi anfusihim. Kwa hivyo ummati Muhammad toka wakati huo Bwana Mtume anatuambia ushakuwa unatambaliwa umati wenu na maradhi ambayo yaliwaswibu nyumati zilizotangulia kabla yenu. Maradhi yenyewe alhasadu, tunauana watu kwa hasadi. Kwa nini huyu amepata kazi hii? Tunauana mtu kwa hasadi. Kwa sababu gani? Mboni kaoa mke anamhudumia kiasi chote hichi, bora nimpe maradhi nimuulie mbali huyu mke nikamuoe mimi. Tunaharibiana mambo yetu kwa hasadi. Haya maradhi Mtume aliyazungumza toka akiwa hai, tayari yashakuwa yanatambaa, kunyenyereka, sijui wanasema kutiririka kidogo kidogo, yanaingia katika ummati Muhammad. Alafu akasema walbaghdhau, na hizi chuki, hiyal haliqatu, hizi ni kama kiwembe. Hizi chuki, alhaliqa ni kitu chenye kunyoa au kitu chenye kuondoa. Laisa haliqata sha'ri, sio kile kiwembe kinachoondoa nywele, eh? Walakin haliqata dini, lakini hii bughdha hii inafuta na kuondosha dini. Watu wakiwa wametawaliwa na bughdha, kubughudhiana, hao watu dini yao inapotea. Sawa? Anaelekeza hivi Bwana Mtume kwa madhumuni ya kwamba tujitahidi sana katika maisha yetu, haya maradhi ya hasadi na bughdha yatuepuke. Tayib, anasema walbaghdha, uchuki, hiya alhaliqa, ni maradhi ambayo yananyoa au yanaondosha. Laisa haliqata sha'ri, sio maradhi yanayoondosha nywele kama vile kiwembe, walakin haliqata dini, lakini maradhi haya yanaondosha dini. Mtu akiwa na hasad hawi na dini, mtu akiwa na bughdha hawi na dini mtu huyo.